Leo nchi mbalimbali kwa kweli waje wajifunze Tanzania, kisiwa cha amani, Jamhuri ya Muungano, waje wajifunze Tanzania Zanzibar, waje wajifunze mainland jinsi tunavyoendesha mambo yetu.
Katika kilele cha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Balozi Pindi amesema viongozi wote wapo imara katika kuongoza nchi, kuendeleza mashirikiano na kuwaletea maendeleo wananchi. Amesema mafanikio makubwa yamepatikana ikiwemo elimu, afya, kilimo, uchumi wa bluu, huku akiahidi kuendelea kuongoza katika hali ya amani, umoja na mshikamano.
Leo tumekuja kusherehekea mapinduzi, mashirikiano kati ya Tanzania bara na visiwani kwa kweli yapo ya imara. Viongozi wetu hawa wa pande mbili za muungano wako imara. Hili ni jambo la kupongezwa na ni jambo la kuzidi kuliombea dua. Ninawapongeza sana viongozi hawa wawili, wanatuongoza vema kabisa, na jana walikuwa na kikao pamoja, tumefurahi sana, wanatoa maelekezo kwa pamoja, na sisi jeshi lao katika nafasi mbalimbali, kuanzia ngazi ya matawi, masheha huko, ngazi ya kata, wilaya, mikoa, kwa kweli tunafurahia maelekezo tunayopewa kuleta maendeleo kwa wananchi, kuondoa changamoto zote kwa wananchi, iwe ni upande wa maji, upande wa barabara, upande wa elimu, upande wa afya. Hivyo ndio vipaumbele vya serikali. Kwa kweli tunashukuru sana na tutatekeleza yale ambayo tunaelekezwa. Kwa hiyo tunasema mapinduzi daima mbele.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Mama Amina Khamisi Mama Afrika amesema mapinduzi ya Zanzibar ni jambo la kuigwa na la kujivunia kwa kuyaenzi na kuyaendeleza yale yaliyoachwa na viongozi waasisi wa mapinduzi hayo.
Sisi tunafanya sherehe hizi kwa kuwaenzi wazee wetu waliokuwa tayari wameshatuletea maendeleo makubwa katika nchi yetu, na bado tunaendeleza kile tulichoachiwa.
Kwa upande wao, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa wameahidi kushirikiana kwa pamoja katika kuleta maendeleo nchini.
Chama cha Mapinduzi kwa kweli tunaringa na maendeleo haya kwa sababu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi.
Huu ni wakati sasa wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi katika kutuletea maendeleo wananchi wa Unguja na Pemba. Kazi aliyoifanya ni mzuri, ni kubwa. Sasa tumpe nguvu, tumpe moyo, kazi iendelee.
Na sisi tunaendelea kuombea Mwenyezi Mungu aendelee kuweka umoja huu uendelee, na sisi tunaendelea kuwaombea. Asante.
Imani yangu ni kwamba sasa Wazanzibari tuungane, tushikamane, tushirikiane na Mheshimiwa Rais ili kuhakikisha kwamba yale maendeleo ambayo ametarajia kuyaletea Wazanzibari yatufikie sote.
Nikiripoti kutoka uwanja wa Amaan ni Hamisi Wali wa ZBC.